Na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu yeah. Imba wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba nikuabudu Baba, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Wastahili Baba sifa za moyo wangu mimi, na kuabudu Yawe, umeniumba nikuabudu, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu Yawe, Yesu. Haleluya, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba nikuabudu Baba, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Sema na Mungu wako sahi, mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, maana wewe wastahili sifa za moyo wangu. Sema na Mungu wako sahi, popote ulipo, sema na Mungu. Tufuatilia kupitia YouTube, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako sahi, hapo ulipo, sema na Mungu wako, mwambie Baba, wastahili sifa za moyo wangu, mwambie na kuabudu jioni leo, maana ni wewe uliyeniumba ili nikuabudu. Sema na Mungu wako hapo ulipo, sema na Mungu wako hapo ulipo. Orikashandarabosi karabasaya, orikashandarabokutaya baba, rinaraboshataya baba. Baba, wewe ni Mungu mweza yote. Baba, wewe ni Mungu kimbilio la wote. Baba, ninakusihi tamalaki mahali hapa, ninakusihi tamalaki mahali hapa. Orindaraboshatara baba, rikasakatarabokota, ribashatarabobos, rindaraboshataya baba baba.
Juu yetu jioni hii ya leo Mungu, tuko mbele zako Baba, tunajitokeza mbele zako Mungu, tuko madhabahuni pako Baba, tunahitaji msamaha wako Mungu.
Baba, tamalaki mahali hapa, tamalaki malaika zako, tamalaki na uwepo wako, tamalaki na nguvu zako, tamalaki katika maombi haya jioni ya leo, tamalaki katika ibada hii jioni ya leo.
Tamalaki mahali hapa, ukatawale kila kwa mmoja Mtakatifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba, ni Mungu mweza, unayeweza yote, hakuna jambo usiloliweza Mungu.
Baba, tamalaki mfalme wa tamalaki ya Yesu, tamalaki.
Jioni ya leo Baba, tusitoke kama tulivyokuja pako.
Orabo shandarabos, orika shatara baba baba, oribakuta ya bayanta.
Wewe ni Mungu, angalia Baba, simama mwenyewe juu yetu, simama mwenyewe kwa kila mmoja, muonekanie kila mmoja we Mungu hapa, Mungu mtakatifu, maana wewe ni Mungu mwema usiyeshindwa.
Tamalaki mfalme, tamalaki, tamalaki wewe Bwana mabwana, tamalaki wewe Bwana mabwana, wewe
Tuko mbele zako Baba, tunakuja
Wewe ni Baba,
Jehova Jire, tamalaki wewe Jehova Shama, tamalaki e
madhabahuni
wewe ni Baba.
Yesu, tamalaki.
Baba, nena nasi ukakae nasi Mungu
Orika shandarabo sata ya baba,
Asante Mungu,
mtakatifu, tuonekanie
orika sakatara sika,
maana wewe ni Baba,
katika siku hii ya leo Mungu,
rindarabo,
wewe ni Mungu.
uwepo mahali hapa
oraka shatarabo sika.
Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Baba, tumesimama mbele zako Baba,
Tamalaki mfalme wa tamalaki Bwana mabwana, tamalaki e Mungu wetu, tamalaki e Baba.
tumesimama
tumesimama mbele zako Mungu, tumesimama mbele zako Baba.
Orabashatarabo sakata, orika shatara baba.
Mungu,
Tamalaki Bwana, tamalaki,
Wewe ni Baba, wewe ni
ukatende
tamalaki Mungu wetu, tamalaki
Mungu.
mtakatifu.
Samehe yote Baba, samehe yote Baba, samehe yote Baba.
Baba, tamalaki jioni leo Baba, tamalaki jioni leo. Orindarabo shatara baba,
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba.
Matatizo yake binafsi usiyeshindwa
rikasakatarabokuta.
Baba,
Tamalaki mfalme, tamalaki
ukatawale mahali hapa,
wewe ni Mungu
Bwana
kila mmoja ukatue
Baba.
mabwana.
matatizo yake,
Onekana mwenyewe Baba, onekana mwenyewe Baba,
Orindarabo shatara baba, sakatarabokuta, rikasakata
Mungu simama mwenyewe,
onekana mwenyewe Baba,
yabosa, rikasakata,
simama mwenyewe Baba, simama mwenyewe juu ya matatizo
onekana mwenyewe Baba, onekana mwenyewe Baba, onekana mwenyewe Baba,
rikasakatarabosa, rikasakatarabosa, rikasakatarabosa,
angalia
onekana mwenyewe Baba.
sakatarabosa, rikasakatarabosa, raboshatarababa, rikshadarabosa, sakata,
Tumesimama mbele zako Mungu, tunakuabudu Baba,
Baba, wewe
rikasakata,
tunakuinua Mungu wangu,
Baba ni mweza.
rikasakata.
tunakuinua Baba, tunakubariki Baba, jina lako na litukuzwe Mungu.
Baba, wewe ni mwaminifu. Tazama mama yule, tazama baba majira haya wamekuja mbele zako, wanakuhitaji wewe Bwana, wanakuhitaji Bwana.
Ni wewe peke yako, hakuna mwingine Baba. Ni wewe peke yako Mungu wangu, ni wewe peke yako Baba, ni wewe peke yako Baba.
Naraboseka, tumaini letu ni wewe.
Mkono wako na uwe hapa, mkono wako na uwe hapa, utukufu wako na uwe hapa Baba, ufalme wako na uwe hapa
Oraboshandarabosikarabasaya, ni wewe Bwana
Mwenyewe Baba juu
Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ni wewe tu tunakuja peke yako Mungu wangu, Hatuna mwingine, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako.
na kushukuru.
Jina lako na libarikiwe, jina lako na libarikiwe, utukufu wako na uje.
Mwenye upendo Bwana.
Baba, ni wewe, ni wewe mwenye upendo, Ni wewe mwenye huruma, Ni wewe peke yako Baba.
Huruma. Ni wewe mwenye rehema. Tumekuja mahali hapa
Hufananishi na kitu chochote Mungu wangu, ni wewe peke yako Baba, ni wewe tu peke yako.
Tumekuja mahali hapa kwa Eh Baba, Simama mwenyewe
Baba.
Simama mwenyewe Bwana. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Imba Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yes, Baba. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha na Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Say Yahweh, Yahweh, you are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Yes, Lord. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako
Bwana Yesu,
Nimekuja kwako jioni ya leo, nahitaji damu yako, damu yenye rehema, na yenye msamaha, ije tuoshe, ikatutakase, ikatusafishe, katika jina lako Baba, damu yako Yesu ikatuokoe.
jioni ya leo, nahitaji damu yako, damu yenye rehema, damu yenye msamaha, ikatuoshe, ikatutakase, ikatusafishe, katika jina lako Baba, damu yako Yesu ikatuokoe, E Bwana Yesu, nahitaji damu yako, damu yenye rehema, damu yenye msamaha, damu yako Baba ikashuke, E Bwana Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji, Gusa maisha yangu, tazama maisha yangu, yanakuhitaji wewe, ndoa yangu inakuhitaji wewe, E Bwana Yesu, sema na maisha yangu, sema na maisha yangu, Asante Baba, kwa ajili ya jioni ya leo, Nikubali Baba, nikubali Baba, kubali moyo wangu, kubali mawazo yangu, E Bwana Yesu, jioni ya leo, ukanipe kupokea sawa sawa na kusudi lako, neno lako, ikawe amina, katika maisha yangu, Jioni ya leo, chochote kile nitakachokiomba nikapate kupokea.
Ee Bwana Yesu, nahitaji damu yako, damu yenye rehema, damu yenye msamaha, damu yako Baba ikashuke. Ee Bwana Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji Baba. Gusa maisha yangu, tazama maisha yangu yanakuhitaji wewe, ndoa yangu inakuhitaji wewe. Ee Bwana Yesu, sema na maisha yangu, sema na maisha yangu. Asante Baba kwa ajili ya jioni ya leo. Nikubali Baba, nikubali Baba, nikubali moyo wangu, kubali mawazo yangu. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo ufanyike kupokea sawa sawa na kusudi lako, na neno lako ikawe amina katika maisha yangu. Jioni ya leo, chochote kile nitakachokiomba nikapate kupokea.
Asante Baba, maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu.
Asante Baba, maana wewe ni mwaminifu Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa kidogo kabla hatujaingia kwenye maombi. Kipo kitu Bwana anataka kutusema nasi saa hii.
Daftari lako, andaa daftari lako na kalamu yako na Biblia yako sasa. Mwalimu mwema anawajali wanafunzi wake. Kama una kalamu hizi hapa. Naomba wote kwa pamoja twende hapo tukafungue Biblia yetu, andaa na daftari lako. Hata wewe ambaye unaitufuatilia YouTube sasa andaa popote pale ulipo, iwe sasa unafuatilia uwe kwenye gari, iwe nyumbani, iwe umelala. Mistari ya muhimu sana wakati tunaenda kwenye maombi. Kabla tujaomba, kabla tujaanza kuomba, tuna kitu tunataka tukifahamu kwanza, kwa sababu Mungu amekuwa akituulizia na masomo mbalimbali ambayo tunapaswa tumuombe. Fungua kitabu cha andika kichwa cha hilo somo ya kwamba ili umuone Yesu lazima ujikane mwenyewe. Ili umuone Yesu lazima ujikane mwenyewe. Kichwa cha habari, ili umuone Yesu lazima ujikane mwenyewe. Kwa hiyo ili umuone Yesu lazima kwanza ujikane mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wote kwa pamoja tufungue kitabu cha Mathayo 16:24. Mathayo 16:24. Mathayo 16:24. Fungua hapo. Kitabu cha Mathayo 16 sura ile ya 16 mstari wa 24. Mathayo sura ya 16 mstari wa 24. Kichwa cha habari, ili umwone Yesu lazima ujikane mwenyewe. Ili upate baraka za Yesu lazima ujikane mwenyewe. Ili upate mpendo wa Yesu lazima ujikane mwenyewe. Kwa hiyo andika kichwa cha habari, ili umwone Yesu lazima ujikane mwenyewe. Mathayo 16 mstari ule wa 24. Tunaanzia pale haraka haraka kwa sababu tuna maombi leo. Tuna maombi leo ya kusema na Mungu na kuangamiza lile anga ambalo linazuilia upate kusikika mbele zake na kuondoa kila vikwazo ambavyo vinafanya usipate kusikika mbele za Mungu. Mathayo 16 mstari wa 24. Sura ya Mathayo 16 mstari wa 24. Wote kwa pamoja twende pale. Mathayo 16:24. Mathayo 16:24. Naomba aliyepata tusaidie hapo. Mathayo 16:24. Kitabu cha Mathayo 16:24 anasema, wote tumeipata hapo. Anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Mtu yoyote. Wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Wakati huu Yesu anasema jioni ya leo, wakati tunaenda kusemezana na Bwana, tunaenda kumtafuta Bwana, anasema hivi, sisi tunapaswa tujikane nafsi yetu wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe tukitaka tumfuate Yesu, cha kwanza lazima tukubali kukata vile ambavyo tulivishikilia, vile ambavyo tumevibeba. Tukane nafsi yetu wenyewe, tukubali kujikana wenyewe, ndipo tumfuate yani Yesu. Mwambie jirani yako hapo ulipo, ili umuone Yesu, jikane mwenyewe.
Ili muone Yesu, jikane mwenyewe.
Ili umuone Yesu, jikane mwenyewe. Mwambie jirani. Hata kama wewe unayetufuatilia YouTube, kama una wa kumwambia, mtumie message mtu yoyote, mwambie ili umuone Yesu, cha kwanza ujikane mwenyewe. Kwa nini Yesu alisema ili upate kumuona ujikane mwenyewe? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu yeye anapatikana katika utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu anapatikana ndani ya utakatifu. Yamkini wale waliokuwa akiwaambia wanajua kwamba kumfuata Yesu ni kumwacha baba, kumwacha mama, kumfuata Yesu, usisikize mtu yoyote. No. Yesu hakumaanisha hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Alimaanisha kujikana mwenyewe. Maana yake hata mwili wako mwenyewe ufike mahali pa kukana, sio mtu wa nje. Kana mwili wako mwenyewe, jikane wewe mwenyewe. Ukifika mahali pa kuweza kujikana mwenyewe, ni rahisi kuona uso wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ili upate kumwona Yesu, unapaswa ujikane kwanza mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sasa jioni leo Mungu akasema, Roho Mtakatifu akaniambia tunatakiwa tufike mahali tuombe neema ya kusikilizwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuombe neema ya kusikilizwa. Yamkini tumefika mahali kwa sababu tunajipenda sisi wenyewe, imetupelekea tumefika mahali tunashindwa kumuona Yesu kwa sababu tunajisamini kwanza sisi wenyewe, tunajipenda, tunapenda miili yetu. Baada tumeambiwa tuikane hii miili yetu ili tumfuate Yesu, tumefika mahali tunakuwa ni watu wa kujionea huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niseme kitu kimoja kwa kusisitiza, twende kitabu kingine tena ili tuelewe hapo. Luka 9:24. 23. Luka, kabla ya Luka twende tukapitie kwanza kitabu, andika Luka 9:23. Andika na Marko 8:34. Luka 9:23. Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 9:23, Marko 3:34. Marko 3:34. Marko 8:34, sio 3, samani. Marko 8:34, Luka 9:23. Tuanze na kitabu cha Luka hapo. Tuanze na kitabu cha Luka, tuangalie anasemaje. Luka 9:23. Tuone pale Luka 9:23 anasemaje? Anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yeyote akitaka anione anifuate, cha kwanza ajitwike msalaba wake kila siku. Hapa tumeona jinsi gani alivyoongezea maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Ajitwike msalaba wake kila siku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya masomo kama uko rohoni utajifunza kitu fulani. Anasema mtu yeyote akitaka anifuate, ajikane mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ajitwike msalaba wake anifuate kila siku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Akusema tu anifuate leo, amesema ajitwike msalaba wake anifuate kila siku.
Siku.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu nataka nikueleweshe. Twende haraka haraka hapo. Yesu anazidi kusisitiza hapo. Twende Marko 8:34 pale. Kitabu cha Marko 8:34. Marko 8:34. Marko 8:34. Marko 8:34 pale. Kitabu cha Marko 8:34 anasemaje? Anasema akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amerudia mara ngapi? Mara tatu katika sehemu tofauti tofauti, ya kwamba yoyote anayetaka kuniona mimi, cha kwanza ajikane mwenyewe na anifanyaje? Anifuate. Huwezi kumuona Yesu kama bado unapenda kula kula. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu akasema kuna mengine hayawezekani pasipo kufunga na kusali. Haleluya. Sasa kama kuna mengine hayawezekani pasipo kufunga na kusali, mwenzangu wewe tarehe 1 mpaka tarehe 30 leo unabadilisha kula tu. Haleluya.
Amen.
Leo asubuhi, mimi napenda asubuhi, yani napenda chai ya maziwa na chapati kila siku. Haleluya. Yani mchana napenda nile tu ugali na vitu vikavu vikavu. Haleluya. Alafu yani mimi nampenda Yesu kwa kweli. Oh, haleluya. Alafu kija kwenye habari za kula, yani mimi nisipokula masaa mawili tu nakufa. Nahisi kufa. Kufa kufa. Haleluya.
Amen.
Nahisi kufa kufa. Unategemea Baba katika jina la Yesu. Haleluya, ndugu yangu, unapiga kelele mbele zake.
Amen.
Nataka nije naenda chap chap kidogo, twende Isaya 62. Kitabu cha Isaya 62 hapo. Chap chap, nataka niende haraka haraka maana sina muda wa kutosha, lakini kwa sababu nimetumwa tuje tuombe. Haleluya. Sasa hatuwezi kuomba, lazima tupate kile ambacho Mungu anatusisitiza kwanza kabla hajatuingiza katika maombi. Isaya 62 mstari wa 6. Isaya 62 mstari wa 6. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Haleluya. Anasema ameweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Haleluya. Anasema hao walinzi hawatanyamaza mchana wala usiku, ila ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Kama hujaelewa, twende Mathayo 7 mstari wa 7. Anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtafanyaje? Mtaona. Haleluya. Amemaanisha ya kwamba tunapaswa tuwe watu wa kuomba, watu wa maombi. Haleluya. Kukaa katika maombi muda wote nako ni kujikana. Haleluya.
Amen.
Kukaa katika maombi nako ni kufanyaje? Kujikana. Kwa nini sisi watumishi wa Mungu wito wetu unakuwa ni mgumu sana? Wito wetu unakuwa ni wa shida sana. Kwa sababu yani kila mtumishi kija kumuuliza ana professional yake. Haleluya. Nilikutana na pastor mmoja alikuwa katika huduma fulani. Yaani ndo kwanza amejiunga na jeshi, amekula mshahara wake mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mungu anamwambia nataka unitumikie. Kwa basi sawa Mungu ninakubali. Kwa hiyo akajua kwamba nitaenda kazini siku 6 ya 7 kanisani. Mungu anamwambia sitaki kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Haikuwa rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Alijikuta ameenda gerezani. Haleluya. Kwa kesi ya wizi wa silaha. Silaha yake sio ambayo alikuwa anaitumia yeye kwenye vita, sijui kama imekamatwa wapi. Yaani kesi za silaha. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakija kucheki fingerprint wanakutana za kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye tukio la ugaidi.
Amen.
Na yeye siku hiyo alikuwa kwenye mkesha kanisani. Shida sio kuomba, shida kutii ile sauti ya Mungu, kusimama pale ambapo wewe unatakiwa usimame.
Amen.
Kuna muda Mungu anataka wewe kiongozi, ila watu tunataka tuwe washirika. Haleluya. Mungu anataka kukufanya kuwa kiongozi, wewe unalazimisha kuwa mshirika. Mungu anataka uwe wa kwanza, wewe mwenyewe unajiweka wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akitaka anifuate, cha kwanza ajikane na abebe msalaba wake anifuate. Maana yake ukitaka kujibiwa maombi lazima uache kula. Haleluya. Ukitaka kumiliki nguvu ya Mungu lazima ukubali ili limwili ambalo leo hii ukidedi hapa unabaki hapa hapa duniani. Ila roho ambayo inatakiwa kuuishwa, ile roho inayotakiwa kupewa nguvu, chakula chake cha rohoni ambayo ni kufunga na kuomba na kusikiliza neno. Haleluya. Na kushuhudia injili kwa watu wote ambao wamekengeuka, kitakusaidia wewe hata siku ile utamuona Yesu. Nataka niseme kitu kimoja pasipo kupakana poda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu watafika mahali siku ile ya unyakuo, watafika mahali wao, yani hata kwenye level ya ushers hawatakuwepo. Kazi yao watawekwa mlangoni, kazi yao kuwa wanalinda mageti ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Duniani wamejiweka nyuma nyuma. Haleluya. Unapokuwa kielele mbele za macho ya wanadamu, mbele ya kanisa, hata mbinguni nako unakuwa kielele. Katika kanisa kila siku itapo leo kuna malaika wanatumwa waje walinde kanisa. Unapokuwa kielele kuwahi kanisani wa kwanza, katika daftari watakaoandikwa waliofika kwenye ibada ya Jumanne, jina lako linakuwa la kwanza.
Amen.
Hata kama umegoma kusema amina, yani hiyo haipingiki. Muulize mtumishi yoyote ambaye yuko kwa Mungu, sio nabii wa shetani. Nabii wa shetani atakwambia uongo mtupu. Kanisa la Bwana kila siku linalindwa na malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kanisa la kweli, malaika, kanisa linalolindwa na malaika, malaika wana kazi ya kupiga kelele kwa Mungu.
Amen.
Wale walinzi waliowekwa juu ya kuta zetu wanapiga kelele, Mungu kila siku unatuweka tulinde pale, sawa. Lakini kanisa lenyewe tunapigwa na baridi. Kila siku tunateseka na baridi kanisani. Kwa hiyo pale wana uhitaji wa nini? Wana uhitaji wa bati. Basi sawa, anakamata mtu tu analeta bati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu gani? Tunatembea katika wingu la malaika walio hai.
Amen.
Malaika wanaotumika saa yoyote ambayo tunawahitaji. Hiyo yote kwa sababu aliyebeba huduma amekubali kujikana. Haleluya.
Amen.
Yaani ndio maana nasema ukitembea siku zote mtoto wa mlevi na yeye nini?
Mlevi.
Sasa hujaelewa. Zamani palikuwa na tabia fulani, baba akifanya kosa hadi uzao unaangamizwa. Haleluya.
Ni kweli.
Wengine wanatoa macho tu, au hujawahi kusikiaga hiyo?
Kweli. Kweli ipo hadi kesho bado inaendelea hii.
Mpaka sehemu nyingine inaendelea.
Sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Familia fulani kibaba kiasi mpaka watoto wanahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unajua kuna watu wanajikita katika madhabahu, wanajikita mahali ambapo huyo mtumishi mwenyewe, Bwana Yesu apewe sifa. Wewe fikiria tu, unakuwa na baba wa kiroho mzinzi, unategemea wewe utakuwaje? Haleluya. Tujiulize, unajua, mtolee macho jirani yako tu, mwambie hivi.
Kweli.
Haleluya. Tufike mahali tuache na dini yangu na dini yangu na dini yangu. Haleluya. Fika mahali yule ambaye wewe upo kanisani kwake umepewa sengine na mtume na nabii amewapa huyo mchungaji, alafu huyo mchungaji ana sifa mbaya mbaya mpaka nyinyi mnaona. Nakwambia ukitaka baraka zimiminike katika kanisa, angalia kwanza, je, aliyesimama kwenye msingi njia yake ipoje?
Amina.
Na ukiona baba wako wa kiroho anasemwa sana, yani hapo ndo pa kung'ang'ana sana, maana huyo ana kitu ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona baba yako kiroho anasemanga sana kwa mtaani, yule hivi na hivi na hivi, hamna chochote. Hey. Yaani ukikaa na mtu namna hiyo, tambua Yesu asante. Yesu asante, maana umenipa baba wa kiroho. Mwambie Mungu asante. Maana aisee, hakuna mti, yaani ukiona mtu anapiga mawe kwenye mti ambao hauna maembe, ujue ni dishi limekaa huku. Alijaangalia mbele. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitaka ufanikiwe Kubali kwanza kujikana mwenyewe. Kujikana mwenyewe maana yake kukana tamaa za dunia, kukana anasa za dunia ili ufanikiwe. Huwezi kumwona Yesu kama ndani yako kuna dhambi. Huwezi kumwona Yesu kama ndani yako hakuna utakatifu. Yesu amesema yoyote anayetaka kuniona mimi, anayetaka kunifuata, ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake. Msalaba wako maana yake yani ni kukubali kubeba mateso yako, kukubali kulala njaa kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, kukubali kukosa kodi ya nyumba lakini kujenga nyumba ya Mungu, kukubali kukosa vyote lakini kuhakikisha unaficha aibu katika nyumba ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Imeandikwa. Oh, say Yesu asante. Oh, thank you Lord. Hata kama umeishia darasa la pili, watu wanajua kuongea Kiingereza siku hizi. Oh, thank you Father. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Tunaaminisha na mitume na manabii, tunaitikia lugha za Kiingereza, lugha za Kiyunani, lugha za Kifilipino, hata hatujui tunaitikia tu. Oh. Papa, papa, papa. Uelewi hiyo papa ina maana gani? Haleluya.
Amen.
Sengine kuna kodi namba ya siri ya kuzimu kwenye hilo neno. Oh, haleluya. Geukie jirani, mwambie jirani funguka. Mwambie jirani funguka. Ukitaka ufanikiwe lazima ujikane mwenyewe. Ukitaka Mungu akuone. Haleluya. Tumetoka katika mkesha Tuliani. Namwambia Mungu, kwa mateso haya nayo yapata, silali, afu bado unanipa ubize. Naenda huku najua narudi nalala tena unanipa kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa jana usiku, naambia Mungu, hata kama umenifanya daraja, lakini sasa mbona naelemewa? Haleluya. Basi kama umenifanya daraja, basi nibariki Baba, nibariki. Hebu fanya wepesi. Hata kama nachoka usinipe mawazo. Haleluya. Usinipe mawazo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wakati natoka huko nikiwa na mawazo yangu, Bwana Yesu apewe sifa. Nakuta mama mmoja, haleluya, akasema, akatuma hela ya bati ya kwamba huwa nasema kitu kimoja, ukitambua nafasi yako, yale masomo tuliyopita, kama kuna mtu ambaye anaweza akatembea nayo, ukitambua nafasi yako kwa Mungu ni rahisi kufanikiwa.
Amen.
Yaani kuna muda unaweza kusema nijionee huruma, kumbe ndio unajiangamiza. Haleluya.
Amen.
Yaani mimi ningekuwa mtu mwingine sasa ningesema sasa ni mtu akula maziwa tu, kula bata tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siwezi kula wakati kuna watu wanalia. Haleluya. Siwezi kusema oh haleluya la kashakata, Mungu anatenda. Mungu anatenda wapi wakati kuna watu wanateseka? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi fika mahali nikakubali tu sasa hivi nalala saa 1. Haleluya. Wakati kuna watu sasa hivi ambao unalala, kuna watu wanateseka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu hawajatambua nafasi yako. Tambua mahali ambapo Mungu amekuweka, mtaa unapoishi, wilaya, mkoa. Tambua unatakiwa kuombea mji huo au mtaa wote. Labda kama hujawahi kujua hilo. Nina kawaida ya kusimamisha ndege na nakwambia hivi, na wanasikia na habari wameipata. Kama hivi mimi niko Morogoro, wa Morogoro wana wakati mgumu, ndege zao haziruki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Mungu akikuweka mahali, na maana anakufanya kuwa mjumbe wa ule mahali pale, ili ifike mahali wachawi wenyewe wajue kwamba mtoto wa Mungu yuko Msamvu, mtoto wa Mungu yuko Nane Nane, mtoto wa Mungu yupo Kionda, mtoto wa Mungu yuko kule Marekani, kule China, kule Canada, pale Burundi. Bwana Yesu apewe sifa. Wajue mtoto wa Mungu yupo pale. Simama kwa ajili ya ule mji ambao Mungu amekuweka. Saa ingine funga na kuomba. Sema Bwana Yesu, inatosha kukabwa na kamata. Wewe saa ingine wanadamu hawatajua kwamba wewe umezuia ndege za wachawi, lakini wachawi wanakujua.
Amen.
Hapo ulipo saa ingine hujijui tu, hata wala mtu fuatilia YouTube. Shetani anajua kabisa watoto wa matajiri ni moto ulao. Saa ingine uelewi tu. Wanajua ukigusa huyo moyo wa matajiri tunajua, gusa vyote, sio watoto wake. Labda hawajanijua tu. Watu wananisema sema vibaya, lakini mimi Mama Apostle Shahidi, mimi siwezi sikia mtu ana changamoto ndani ya nyumba yake au jambo fulani afu nikakubali kulala. Mimi saa 9 ya usiku, saa 9 ya usiku inanikutia mimi niko macho. Usingizi Uji hata kama nimelala jana nimechoka, natafakari namna gani naitatua ile kesi, natatua lile shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa unafikiria sawa, mimi nalala na koroma, je, yule mwenye shida analala na koroma? Haleluya. Na hakuna kazi ngumu kama kazi ya utumishi wa Mungu. Haleluya. Kazi ngumu sana. Dokta, utaanza kufikiria kwamba mmeshaaminishwa kwamba dawa ya mguu, maumivu ya mguu, nachukua tu sindano piu, dawa piu piu, meza kunywa, atapona. Asipopona pambana na hali yako, maana dawa zote imetumia. Lakini sisi piga fire, toka kwa jina la Yesu. Mtu bado hajapona. Unajiuliza, Mungu sasa nitumie silaha hii? Silaha 12 zimetumika, nifanyaje? Haleluya. Tunatumia akili sana. Kama kuumiza kichwa, tunaumiza kichwa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nachotaka nikwambie kitu kimoja jioni ya leo. Ukitaka kumwona Mungu, cha kwanza kubali kujikana mwenyewe.
Amen.
Mwambie jirani, ukitaka kumwona Mungu jikane mwenyewe. Hapo ulipo mwambie jirani yako, ukitaka kumwona Mungu jikane mwenyewe.
Ukitaka kumwona Mungu jikane mwenyewe.
Unamuonea aibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona kuna mtu anamuonea aibu mwenzake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usimuonee aibu. Mnong'oneze kama vipi unaona aibu, mwambie hivi, fumba macho. Ukitaka kumwona Yesu jikane mwenyewe. Afu rudi kama unaona aibu, lakini message itaenda. Haleluya. Ukitaka kumwona Mungu lazima kwanza ujikane mwenyewe. Ombeni nanyi mtapewa. Nataka nikufafanulie kitu fulani. Hivi unajua kwa nini Yesu pale alisema ombeni nanyi mtapewa? Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa? Unajua ni kwa nini? Maana yake aliweka hivyo, angekuwa anaachilia moja kwa moja watu wanapokea, kuna wengine tusingekuwa nao hapa kanisani. Umegoma kusema amina. Nasema hivi, ingekuwa Mungu anaachilia moja kwa moja ndani ya mtu, wengine tumsinge kuwepo hapa. Hata kama unaniangalia hivyo hivyo, usinge kuwepo hapa. Kwa sababu gani? Hivi wewe afya imekujia, una magari zaidi ya 10, uumi wewe. Tunakuhubiria Yesu anaponya, hasa anakuponya nini wakati uumi? Haleluya. Yesu anabariki, anakubariki nini wakati pesa unazo? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana akaweka kwanza ombeni. Aliweka ule mlango ili wanaojitambua ndio wapate zile baraka. Wasiojitambua wazidi kukaa huko na akili zao zisizofaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Unajua kwa nini sasa ameweka ile neno? Na mpaka yule ambaye anajikana sawa sawa ndio anaweza kuona mlango wa Mungu. Kwa sababu Mungu na yeye kupitia ile neno kuna mahali amejipiga pingu. Haleluya. Sio kwamba tu kuokoka kuongoza sala ya toba leo ndio tayari mwezi wa kwanza pili utafanikiwa. Hapana. Unapaswa kwanza usimame, funga kwa ajili ya kujitoa kwenye mkataba ulioingia toka mdogo. Ushaenda kwa waganga, umetoa sadaka, ushai kufunga hata siku 7 kwa ajili ya kuvunja ile agano la nani? Kuna watu hapa wanatuangalia, wengine wapo YouTube. Wengine wameenda kwa waganga lakini hawajawahi kufunga kuvunja nguvu ya sadaka walioitoa kwa waganga. Ile pale inapelekea kwamba uchumi wako wewe mpaka leo unatawaliwa na kuzimu. Kwa sababu gani? Ulishatoa madhabahu, ulishatoa sadaka yako kwenye ile madhabahu ya kuzimu. Kwa uchumi wako umemezwa na kuzimu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Shetani akiona Mungu anataka kumbariki mtu ambaye asiomba, shetani anajitokeza hapa anamwambia, we. Nini? We Mungu nini? Unajua shetani anaingia mbinguni muda wote anaotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anaenda mbinguni na maneno na Mungu muda wote anaotaka, kwa sababu yule pale amepewa kuwa mshtaki wetu, na Mungu ameruhusu kupitia yule watu tumjue nani? Mungu. Sio kwamba shetani Mungu anashindwa kukanyofyoa tu fuse ya shetani aondoke zake huko. Ana uwezo, ila amemwacha kwa sababu anataka kumthibitisha shetani kwamba Mungu kupitia wababe wa kina matajiri hapa duniani anataka kujithibitisha kupitia sisi. Ukifikia level ya kumtandika shetani, Mungu naye anajivunia kama alivyojivunia kwa Ayubu.
Haleluya. Sasa shetani, Mungu akitaka kukubariki bila kuomba, shetani anajitokeza pale. We Mungu, we Mungu, we Mungu, we Mungu. Usiwe muongo kama mimi, usiwe muongo kama mimi. Angalia Mathayo 7:7 amesemaje? Mungu anaisoma pale. Ombeni nanyi mtapewa. Sasa wewe unataka kumpaje huyu mtu wakati asubuhi yenyewe amevimbilwa maharage hapa ya jana? Na asubuhi ameamkia na kiporo. Hajafunga huyu toka ameokoka, kafunga mara moja. Mtumishi wa Mungu Matajiri tangaza maombi ya siku 12 pale, hajafunga hata siku moja, alikuwa anadanganya na anakunywa uji wa watu wa bure pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akiangalia, ni kweli. Kwa hiyo Mungu anaacha. Haleluya. Kwa sababu yeye ni Mungu anayetembea kwenye haki. Na usikute umekuwa unalialia sana, Baba, watoto wangu, nyumba yangu, ndoa yangu, mume wangu, mimi siku ya sita hajalala nyumbani leo. Sasa Mungu amekuwa akiumia na yale machozi yako, lakini amemtuma Roho Mtakatifu, amekuja kwako. Roho Mtakatifu anasema na wewe, fulani, funga siku 3 kuombea ndoa yako. Lakini unasikia kabisa ile sauti, ukiamka asubuhi unasema, nitafunga kesho. Umebuya chai ya maziwa. Umepigwa goli wewe, hapo yote tunataka unafunga kesho. Ukifika kesho, nitafunga wiki ijayo. Ndio kwisha habari wewe. Mungu, Mama Apostle mwenyewe anajua. Na mkurupua saa 11 asubuhi, anambia Mungu ameniambia hakuna kula. Hakuna kula siku 3. Na mimi yeye atalia na njaa yake, lakini anambia hapa yani hakuna kula. Mungu amesema. Sasa kwa akili ya kibinadamu anasema, ngoja leo nile nishibe, kesho nifunge. Alafu unakuta siku hiyo sengine mmesema, bwana tumekula mchana tulale. Alafu Mungu anasema ufanyaje? Ufunge. Jinsi ambavyo anakuja kukupima. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani, mgeukie jirani yako. Mwambie ukitaka kumwona Mungu lazima ujikane. Na siku zote mpenda kula kumuona Mungu ni kazi sana. Haleluya. Alafu kuna kitu kimoja Mungu amenitupa niseme. Mahali popote alipo mtumishi wa Mungu, sawa sawa anamwakilisha nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali popote alipo Mungu, sawa sawa anamwakilisha nani? Mungu. Sasa je, wewe hapo ulipo unamwakilishaje Mungu kule ulipo? Mahali popote kule ulipo unamwakilishaje Mungu wewe? Kuna watu wengine hapa wanamtia aibu Mungu wao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sengine amevaa kabisa t-shirt I love you Jesus. Amevaa na kitenge kabisa I love you Jesus. Alafu anasafiri huko kwenye basi. Bwana Yesu apewe sifa. Anatia aibu. Akipa kwenye basi watu wengi wanajua huyu mtumishi wa Mungu huyu. Haleluya. Yamepita mahindi, mahindi lete. Imepita soda, soda lete.
Mayai ya kuchemsha.
Mayai ya leo leo, ya leo leo lete. Haleluya. Vikaranga lete, korosho lete. Mtumishi wa Mungu kajana vivitu kibao kavieka hapa. Kazi tu njia nzima, alafu huoni aibu hata kujificha. Alafu umevaa huku I love you Jesus. Unamtia aibu Yesu. Mtumishi yani wakili gani wa Mungu unakosa stara? Haleluya. Alafu bora hata wewe unakula vizuri, unakula kama nguruwe. Alafu huna aibu kabisa eh. Alafu umefika mahali hali ya hewa tumboni imekubadilikia, matajiri wa watu, halo baba, naona tayari mashetani amenivamia. Nini? Yaani hapa alipo. Yaani acha tu baba, tumbo linauma, mashetani tayari yashainuka. Na huko nakoenda Mungu anisaidie nifike salama, tayari ameinuka. Tayari ameinuka na hayo mahindi unayobukia bukia.
Amen.
Kuna mahali tunamdhalilisha Mungu. Hebu fika mahali popote unapotembea, watu waseme hakika huyu ni mwana wa Mungu. Unajua kwa nini Yesu ya Petro haikuwa rahisi sana watu kumkana nani Kristo? Kwa sababu hata kama alivyokana kwa kinywa, tembea yake, ongea yake, muonekano wake tu ulijulikana kwamba huyu ni mwana wa nani? Nilikutana na dada mmoja, nilikuwa nipo barabarani. Hajajua mimi ni nani. Ila afika tu akasema, Bwana Yesu asifiwe, ni mchungaji. Yaani ninavyokuona tu naona kama ni mtumishi wa Mungu vile. Tena sio level ndogo ndogo. Kaambia umejuaje? Najua tu. Tena hata nilivyokusalimia tu sauti yako najua. Haleluya. Sasa nikasema kumbe tunajulikana. Tunapotembea tunajulikana. Sasa je, Wewe muondoko wako unatembeaje? Kama umeshafariki jana bado kuzikwa. Tembea kama ni mama, tembea kama kweli ni mama lililobarikiwa. Mwenzangu wewe tembea kama limebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unatembea kama vile unapandisha milima ya Uluguru. Hebu popote ulipo jifananishe ya kwamba mimi ni wakili wa Mungu. Wanaoniangalia wananionaje? Mwenendo wangu wananionaje hapa? Kuanzia mavazi yako. Je, wakinichunguza nikisema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu nitakubalika? Kuanzia tembea yako nikisema mimi ni mtumishi wa Mungu, je, nitakubalika katika tembea yangu au kuongea kwangu nitakubalika? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unakuta ukienda kama unasafiri kwenye daladala au mabasi, kuna watu unakuta anakaa na kazi ya kusema sema tu watu. Wewe unakuta kwa mfano fulani, yule ana roho hivi na hivi na hivi. Utakuta mtu na yeye kwa sababu ana tabia ya umbea aachi. Yaani story wanaoongea wenzao wanajuana, yeye hawajui wala wao hawamjui, kachangia mada. Kweli watu kama hao, tena anasogea kabisa na kiti. Watu kama hao, wewe acha tu, ndio walivyo. Wenzako anakutolea macho tu, huyu naye katoka wapi? Hujaaibika hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitabia vingine vinatufanya tusione uso wa nani? Mtu yeyote akitaka anifuate na ajikane mwenyewe na abebe msalaba wake anifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ukitaka kumfuata Yesu, hebu kana vitabia tabia vibaya, kukana mwenyewe, kujikana mwenyewe, maana yake kuacha vyote unavyovifanya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeeleweka? Nimeeleweka. Jioni ya leo tunaenda kuomba maombi ya kubisha malangoni pake. Haleluya. Tunataka tukabishe malangoni pa Mungu jioni ya leo. Na wakati tunabisha malangoni pake jioni ya leo, akaniambia anashuka mwenyewe kuachilia yale yaliyozuiliwa. Kwa sababu tumeshatambua ya kwamba tunatakiwa tujikane. Tunaenda kumwambia Mungu tumekubali kujikana nafsi yetu. Na popote ulipo pale unayetufuatilia, kama unakubali kujikana, jikane sawa sawa. So unaiti hapa alafu kirudi nyumbani unaendelea. Tutafika mahali tutapiga mapepo, tutachimbua, tutangoa, lakini itakuwa kazi bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Ni wewe tu Baba. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo nimekuja kwako. Bwana Yesu, na shida na wewe. Nimekubali kuikana nafsi yangu. Bwana Yesu, nimekubali kuikana nafsi yangu. Hebu sasa sema na Mungu wako hapo ulipo, popote ulipo. Mwambie Mungu, nimekubali kuikana nafsi yangu. Na jioni ya leo ninaomba unirehemu, unisamehe. Hata saa ambayo nitakuja kubisha malangoni pako ili niambatane na wewe, nimiminiwe baraka zako wewe, nimiminiwe watoto wako wewe, nimiminiwe na ndoa ambayo inayotoka kwako wewe. Mwambie Baba, nikawe salama. Mwambie Mungu, natakasa roho yangu, natakasa maisha yangu kwa damu yako. Ita damu ya Yesu hapo ilipo ikutakase. Ita damu ya Yesu hapo ilipo iondoe kila kongwa na mikataba. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Baba, katika jina lako Yesu, asante Mungu, maana wewe ni Mungu wa rehema. Asante Baba, maana wewe ni Mungu wa upendo. Tazama sasa Bwana Yesu, nawaleta watu wako hapa. Nalileta kanisa lako hili Jehova. Tazama watu wako wale wapo katika nchi ya Marekani, wengine wapo China, wengine kule Canada, wengine Australia, wengine wapo Kongo, wengine Kenya, wengine Burundi, wengine wapo Dubai. Bwana Yesu, wengine wapo Tanzania, wapo kanda ya Ziwa, wapo nyanda ya juu kusini, wengine wapo Bara Jehova, asante hata kwa ajili ya Zanzibar. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Pote kwa pamoja majira haya tunakuomba jambo moja Jehova, achia damu yako ikatakase maisha yetu, achia damu yako ikatakase maisha yetu. Baba, mimi na damu yako, mimi na damu yako, mimi na damu yako, damu yako ikamiminike, damu yako ikafurike, damu Yesu, naitia damu yako, naitia damu yako, damu yenye thamani, damu yenye thamani, damu yenye thamani, damu yenye thamani. Oh rabo shanda rabo sika, ikasakata rabo bosha, rinda rabo shata rabo baba. Baba, naitia damu yako, naitia damu yako, naitia damu yako, naitia damu yako, damu yenye huruma, damu yenye huruma, damu yenye upendo, naitia damu yako e Bwana, naitia damu yako e Bwana, damu yako yenye rehema.
Asante Yesu. Naitia damu yako Bwana, naitia damu yako Jehova.
Baba, naitia damu yako, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu.
Damu yako Yesu itakase, damu yako Yesu tuoshe, damu yako Yesu tusafishe.
Hapo ulipo, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu.
Naalika damu yako Bwana, naalika damu yako Yesu, naalika damu yako Yesu, naalika damu yako Yesu, naalika damu yako Yesu, naitia damu yako Yesu, naitia damu yako Yesu jioni ya leo.
Popote ulipo, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Mwambie Baba, naita damu yako. Mwambie Mungu, naita damu yako. Ni kweli nimetembea na mizigo katika kukutafuta wewe, lakini leo nimekubali kuacha vyote kukutafuta uso wako.
Damu yako Yesu nisafishe, damu yako Yesu nioshe. Naitia damu yako Bwana, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Ita uso wa Mungu, ita rehema ya Bwana, ita damu ya Yesu. Hapo ulipo, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Omba, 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 omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabo shata baba, rikasakata, rikasakata, rabo shita, rikasakata, rabobosa, rimoboshita, rikasakama na Baba, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu.
Naalika damu yako Bwana, naalika damu yako Bwana, naalika damu yako Bwana. Damu yako Yesu nioshe, damu yako Yesu nisafishe, nisafishe kanisa lako Bwana. Baba, wewe ni Mungu kimbilio letu, Baba wewe ni Mungu msaada wetu.
Damu yako, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu ya Yesu ikashuke, damu ya Yesu ikatembee.
Damu yako Yesu itusafishe, damu yako Yesu ikatutakase, damu yako Yesu tufunike jioni ya leo, damu yako Yesu inene mema Baba katika ibada hii, damu yako Yesu tuoshe jioni ya leo.
Kamulike. Oh rabashata, rikasakata, ribosika, rikasakata ya baba baba, rinda riboshita, ribosakata baba baba, ripa ripa, ribosika, rikasakata, riboboshete, baba, ita damu Yesu, ita damu Yesu, ita damu Yesu.
Ninaitia damu yako Bwana, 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 ninaitia damu yako Bwana. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu itamalaki mahali hapa.
Oh raboshata baba baba, rikasakata baba baba, shandara.
Damu ya Yesu jioni ya leo tuoshe, damu ya Yesu jioni ya leo tutakase.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe kila mizigo iliyopo ndani yako, iondoe kila uharibifu uliopo ndani yako, iondoe iliyopo ndani yako.
Naitia damu yako Yesu, naitia damu yako Yesu. Kila aina ya mizigo ikautoe katika maisha yangu, kila aina ya uharibifu ikautoe katika maisha yangu.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu hapo ulipo, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu.
Damu yako Yesu nioshe, damu yako Yesu nisafishe, damu yako Yesu kanene mema.
Ora pa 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 pa, ora pa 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 pa, ora pa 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 pa, ora pa pa pa, orikasakata, rikashata, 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 double fire, riboshata baba baba, kata
Naitia damu yako Bwana, naitia damu yako Bwana, naitia damu yako Bwana, naitia damu yako Bwana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe kila vipandikizo vya shetani. Damu ya Yesu iondoe kila mapango ya kuzimu, kila roho inayofuatilia maisha yetu, kila roho ambayo inafuatilia kanisa letu katika jina la Yesu.
kila roho ambayo, hebu kataa kila roho ambayo fanya usiuone uso wa Bwana. Kataa kila roho ambayo inakuzuilia usione uso wa Bwana.
Kila roho ambayo inafuatilia maisha yangu katika
Hiyo roho ambayo imejipandikiza ndani yako, imetengeneza uhalali, imeweka kongwa ndani yako ambalo linafanya usiache hiyo tabia, usiache kufanya hiyo roho ambayo inakuzuilia usione uso wa Mungu.
roho ambayo imejipandikiza ndani yangu haina.
Kataa hiyo roho sahi, kataa hiyo roho sahi katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Nakataa kila roho ambayo
Rabo shatara baba sikarabasai orinda rabo shitara rikasakatara baba rishatara bosika rinda rabosika rikashatara baba rikasakata rikasakata oraboshata oribashata rapopoposekete nakataba nakata kila roho zinazofuatilia, zinazosimama kuzuilia watu wa Mungu wasipokee, watu wa Mungu wasibarikiwe.
ninakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninatosha kila roho ambayo inafuatilia maisha yako, roho ambayo zinazuilia nisione uso wa Mungu. Sasa inatowesha hizo tabia, kila tabia chafu, kila tabia za kurithi, tabia za mababu, tabia za mabibi zinazofuatilia maisha yangu, zinatenga na uso wa Mungu. Ninakataa hiyo roho, ninaikataa hizo roho, hizo roho zinazofuatilia maisha yangu, ili nisibarikiwe, ili nisifanikiwe.
Nakataa hizo roho, nakataa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nazikanyaga, ninazipiga, ninazipiga hizo roho za kuzimu, roho za kishetani zinazozuiliwa, zinazozuiliwa.
Tena ikataa, tena zikataa, tena zikataa, nazipiga kwa jina la Yesu. Pigwa achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho zote zinazozuia baraka zangu, pigwa toweka kwa jina la Yesu, pigwa toweka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Double fire, double fire, double fire, double fire, kila madhabahu mama rabashata rababa.
Roho zote nazikataa katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, saa hii nabisha malangoni pako.
Bwana Yesu, saa hii nabisha malangoni pako.
E Bwana Yesu, imeandikwa Mathayo 7 mstari wa 7, tuombe.
Ee Bwana Yesu, imeandikwa Mathayo 7 mstari wa 7, tuombe.
Na mimi leo ninaomba Baba, ninaomba Baba, naomba kupokea baraka zangu, mpenyo wangu, watoto wangu, magari yangu, majumba yangu, viwanja vyangu, afya yangu, karama yangu, nipe kupokea, nipe kupokea.
Na mimi leo ninaomba Baba, ninaomba Baba, naomba kupokea baraka zangu, mpenyo wangu, watoto wangu, magari yangu, majumba yangu, viwanja vyangu, afya yangu, karama yangu, nipe kupokea, nipe kupokea.
E Baba, nipe kupokea siku ya leo, nipe kupokea ustawi wangu, nipe kupokea.
E Baba, nipe kupokea siku ya leo, nipe kupokea ustawi wangu, nipe kupokea.
E Bwana Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji.
E Bwana Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji.
Shuka Baba, shuka Baba, unipiganie, unitetee, unishindie.
Shuka Baba, shuka Baba, unipiganie, unitetee, unishindie.
E Bwana Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji saa hii.
E Bwana Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji saa hii.
Malango yako yakasikie hoja zangu.
Malango yako yakasikie hoja zangu.
Hebu sema na Mungu hapo ulipo, peleka hoja zako mbele za Mungu.
Dakika chache kabla Mungu hajashuka kumimina baraka zako, hebu semezana na Mungu yale ambayo unataka Mungu akufanyie. Rika shatarabobo sakatayabos.
Baba, katika jina la Yesu tazama Baba, tumekuja mbele zako jioni ya leo.
Baba, tazama sasa twaja mbele zako. Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya kijana yule, asante kwa ajili ya binti yule, asante kwa ajili hata ya bibi yule na babu yule.
Bwana Yesu, tazama tumekuja na shida zetu Jehova. Tunakusihi Bwana Yesu, fungulia milango ya uchumi kwetu, achilia baraka ndani ya familia yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sasa Bwana Yesu nakuja mbele zako. Kila mmoja Bwana Yesu ana uhitaji na wewe, kila mmoja Baba ana kiu na wewe.
Nina uhitaji na wewe Bwana, nina kiu na wewe Bwana, nina kiu na wewe Bwana.
Tazama sasa Bwana Yesu, sikia haja ya moyo wake, tazama haja ya moyo wake, kubali haja ya moyo wake.
Sikia haja ya moyo wangu Bwana, sikia haja ya moyo wangu Jehova.
Baba pimbi, sikia haja ya moyo wake, kubali maombi yake.
Baba, ninakuhitaji jioni ya leo. Baba, ninakuhitaji jioni ya leo.
Tazama Bwana Yesu, wana uhitaji na wewe, wana kiu na wewe.
Baba, ikomboe familia yangu. Baba, okoa familia yangu.
Shuka Jehova, uwaguse na umimine baraka zako.
Shuka Jehova, uniguse jioni ya leo.
Shuka Jehova, mimina baraka zako ndani yao, mimina baraka zako ndani yao.
Shuka Jehova, uniguse jioni ya leo. Baba, gusa watu wako hapa mahali hapa Jehova. Mimina baraka zako Bwana.
Baba, wabariki watu wako, bariki watu wako.
Bariki uzao wa tumbo lao Jehova.
Wengine Bwana Yesu wamepitia katika makongo, wamepitia katika shida na taabu mbalimbali.
Bariki watoto wao, bariki familia yao, bariki uzao wao, bariki uchumi wao, bariki hata afya zao Bwana.
Mimina baraka zako Bwana, mimina baraka zako Bwana.
Mimina baraka zako Bwana.
Waguse Mfalme Yesu, waguse Bwana, waguse Baba, waguse Baba, gusa maisha yao.
Tuguse jioni ya leo Bwana. Tuguse jioni ya leo Bwana. Tuguse jioni ya leo Bwana.
Oh rabashanda rabosika rindarabokutaya bayanta.
Gusa maisha yetu Baba. Gusa maisha yetu Baba. Gusa maisha yetu Baba.
Oh riba baba baba baba, oh riba baba baba baba.
Gusa maisha yetu Baba. Gusa maisha yetu Baba.
Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana.
Gusa maisha yetu Baba. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ni Mungu msaada wetu.
Shuka mfalme, shuka mfalme, shuka mfalme, shuka mfalme, shuka mfalme.
Shuka Baba, mfalme wa amani. Shuka Baba, Mungu tegemeo letu.
Oh rapashaka tara baba, oh rika shakara babosika ripa pa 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 pa, ripa pa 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 pa, katika jina la Yesu.
Shuka Baba, tukuone jioni ya leo. Shuka Baba, utuponye, ututoe kwenye mateso ya shetani. Shuka Baba, tunakuita. Shuka Baba, tunakuita katika jina la Yesu.
Tulia
Asante.
hapo ulipo, iwe ni YouTube, iwe ni YouTube, iwe popote ulipo, hapo ulipo, tulia katika Bwana. Zama rohoni, zama rohoni, funga macho yako hapo ulipo. Yale ambayo umemuomba Bwana anataka kumimina sasa. Naona upako wa double double. Naona upako wa double double. Naona upako wa double double. Na hesabu mara saba. Na hesabu mara saba. Moja. Shetani achia baraka zake. Achia baraka za watu hawa. Achia baraka za watu hawa. Mbili. Tatu. Kila madhabahu iliyojengwa ndani yako inang'oka, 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 inang'oka. Nne. Ndio, popote ulipo, iwe YouTube, saa hii hapo ulipo, jiconnect, jiconnect, jiconnect. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Tano. Fire the name of Jesus. Wewe usiae, una nafasi. Baraka za Bwana zinamimina, zinamimina. Double double, double double. Iwe walikamata afya yako, walikamata chochote chako, kinaachiwa, kinaachiwa, kinaachiwa. Double fire. Touch. Yes. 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 Malango ya kuzimu yanaachia baraka zako. Malango ya kuzimu yanaachia baraka zako. Hapo ulipo, hapo ulipo. Shai, jiconnect, jiconnect, jiconnect na madhabahu, jiconnect na madhabahu, jiconnect na madhabahu. Rindara bobo shatara baba. Rikasaka tarabokuta. Ikasaka manovasata ya baba baba. Double fire, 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 sita, double fire, double fire, double fire. Mafanikio yanakuja double double. Ustawi double double, afya double double, double double, receive double double, receive double double, receive double double, receive the name of Jesus. Touch. Bado moja, bado moja. Bwana anamimina baraka zako. Bwana anafungulia baraka zako. Bwana anafungulia baraka zako. Achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako, achia moyo wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Ndio. Receive the name of Jesus. Toka haraka. Toka tumboni. Moja. Sio ombi. Haya, toka hapo. Ndio.
Na ile karatasi ambayo mmeandika jina lake, mkaandika na maandishi yenu yanayotoka mbele yanaenda nyuma ya mekundu, mkaandika, mkamloga, mkamnuizia. Nafuta, nafuta ile karatasi, nafuta ile karatasi, naifuta, naifuta. 1, 2, 3. The name of Jesus. Toka. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Nafuta jina lake, nafuta jina lake, nafuta jina lake kwenye ile karatasi ya manuizo. Nafuta, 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 nafuta. Achia tumbo, achia tumbo, achia mwili wake, achia mwili wake. Double fire. Na hesabu mara tatu. Na hesabu mara tatu. Sina muda, sina muda, sina muda. Rabo shata rabo sika. Dakika moja, dakika moja. Da pa pa pa. Rapa, raposh. Fire. Fire. The name of Jesus. Fire. The name of Jesus. The name of Jesus. Toka. Nafungua malango ya kuzimu, una nafasi. Funguka, kuzimu funguka. Pokea watu wako. Mlango wa kuzimu uko wazi. Ndio, zimebaki sekunde 30. Zimebaki sekunde 30. Kuzimu pokea. Kuzimu pokea. Changanya bariga. Changanya bariga. Toka tumboni. Ndio. Ndio, ndio. Na ule uchawi uliolishwa. Toa kinguo kichwani. Rabo shata rabo sika. Na ile ule uchawi uliolishwa ulipitishwa kupitia maji. Ulipitishwa kupitia maji. Ndio. Ule uchawi ulinyweshwa kupitia maji. Ulinyweshwa kupitia maji. Haya, toka haraka. Toka haraka. Na wewe nyoka ambaye umekaa tumboni muda na miaka na miaka. Miaka na miaka, nyoka toka. Kama ulivyoingizwa, chomoka. Yes. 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 Kama ulivyoingiza, toka, usikae kifuani. Usikae kifuani. Usikae kifuani. Toka. Natetemesha tumbo, natetemesha, natetemesha, natetemesha. Double fire, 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 double fire. Toka nyoka, toka. Haraka, haraka, chomoka, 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 chomoka. Double fire, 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 double fire. Achia, chomoka tumboni, chomoka, chomoka haraka, chomoka haraka. Double fire, double fire, double fire, double fire, double fire. Ndio. Hapo kifuani nachemsha kwa moto. Toka haraka, chomoka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Chomoka haraka. Ewe kifua usizuie. Kifua usizuie. Kifua usizuie. Ndio. Na hesabu la tatu. 1, 2, bado moja. Haya. Toka. Toka kwenye kolomelo. Fire! Nimekwambia toka. Rabo shata rabo sika. Bado moja. Yakatabo. Ikasakata. Riboshita. Rindarabobosita. Bado moja. Kuzimu. Pokea majoka. Kuzimu. Pokea vyula. Kuzimu. Tapika. Tapika hapo hapo vitoke. Rabo shata rabo sika rabo saya. Toka laka. Kama vilivyoingia vinatoka. Kama vilivyoingizwa vinatoka. Kama vilivyoingizwa vinatoka. Double fire. Toka haraka. Na hesabu la tatu. Please kaweka mkono tumboni hapo. Rabo shaka. Na hesabu tatu. Moja. Fire, fire, fire. Moja, fire, mbili, fire, tatu. Out. Touch. The name of Jesus. Na hiyo hali ya kizunguzungu inayokuja katika maisha yako nayo inaondoka. Inaondoka, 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 inaondoka. Shetani achia mpango wake wa siku. Fire! Choka kila majini na yachomoa. Na kata kila majini. Haya, chomoka hiyo majini. Toka chini ya kitovu. Jini chomoka, jini makata mahaba, toka haraka. Toka haraka. Moja, mbili. Touch. Amen. The name of Jesus. Umefunguliwa kwa damu. Kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Saa hii sema, e Bwana Yesu, nimepokea ufunguo wangu wa maisha yangu. Bwana Yesu, nimefunguliwa, hakuna azuiaye.
Hakuna azuiaye. Bwana Yesu, nimepokea. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Tulia. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa. Asante tena kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana Yesu ametufuatilia kupitia YouTube channel sahihi. Na achilia nguvu ya Mungu na itembee. Hiyo nguvu inakuja na majibu yako. Hiyo nguvu inakuja na majibu yako. Hiyo nguvu inakuja na majibu yako. Rabo shata rabo bushika rabasai. Shika maji mpya Yesu. Rabo shata rabo shika rabasai. Nenda kanawe vizuri pale nje. Orabo shata rabo shika rabasai. Rinda rabo shata rababa. Receive kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Pokea baraka zako. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Ndio. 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 Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watu wako hawa. Kama ulivyosema siku ya leo, kupitia baraka zetu ili ziachiliwe, lazima tukubali kujikana. Tumekubali kujikana. Nami natangaza kufanikiwa. Natangaza kufanikiwa. Na kuanzia leo kila kilichokamata maisha yako leo ni mwisho katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa utakapotoka mahali hapa, neema ya Bwana ikawe pamoja na wewe. Pokea hiyo neema. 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 Haijalishi familia yako shetani anataka kuleta roho ya mtawanyiko. Nasema hivi, hiyo roho sasa inaitawanyike. Hiyo roho na itawanyike. Hiyo roho na itawanyike. Haijalishi shetani anataka kuleta magonjwa katika uzao wako, hiyo roho na itawanyike. Hiyo roho na itawanyike. Shetani anataka kuzuilia uchumi katika nyumba yako, hiyo roho na itawanyike. Shetani anataka kuzuilia ndoa katika maisha yako, hiyo roho na itawanyike, na itawanyike, na itawanyike kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo magonjwa hayatakuweza tena. Natangaza magonjwa hayatakuweza tena. Nimesimama katika madhabahu ya kinabii na nena katika kinabii na natamka katika neema ya kitume na kinabii kwa jina la Yesu. Magonjwa yamefutwa kwa damu ya Yesu. Magonjwa yamefutwa katika maisha yako. Lahana imefutwa katika maisha yako. Manyanyaso yamefutwa katika maisha yako. Umasikini umefutwa kuanzia leo. Sema napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Popote uliposema napokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni wa juu. Sitakanyagwa tena. Sitakaliwa tena. Wachawi wamenitesa, leo hii nitakuwa juu yao. Napokea neema ya kuwa juu ya wachawi. Ninaipokea popote nilipo, nitafanyika mjumbe. Lazima wachawi watambue ya kwamba mimi nimeteuliwa na Bwana. Pokea neema kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Shangilie Bwana kama kofi na vigelegele. Haleluya. Waweza kaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niseme kitu kimoja kabla sijamaliza. Wako watumishi wa Mungu ambao tumekuwa nao, tunaanza nao huduma toka mwanzo mpaka mwisho. Baada ya leo wanatufuatilia. Tunaweza tukaona tuko wachache lakini tuko wengi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wote wanaotufuatilia. Ila kikubwa nataka nikukumbushe somo ya la leo linasema kwamba ili umuone Yesu ni lazima ujikane mwenyewe. Ili umuone Yesu lazima ujikane mwenyewe. Kwa hiyo kubali kujikana ili upate kuona mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu ambao wamekubali kusimama pamoja na madhabahu ya HVT Tanzania hapa Morogoro Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Wamekuwa na mawazo mazuri sana juu ya hii huduma. Haleluya. Wamekuwa wakiwa na mawazo mazuri sana juu ya hii huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Haleluya. Kikubwa ninachotaka niseme kitu kimoja, naomba tushikamane kwa sababu kazi ya Mungu ndio imeanza. Haleluya. Kazi ya Mungu ndio imeanza. Kwa hiyo sasa kama kazi imeanza, ninaomba tushikamane. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alipokuwa mlimani, kazi yake ilikuwa ni kuomba. Lakini waliokuwa wanapambana vita alikuwa Joshua na majeshi yake, majeshi mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Musa alipokuwa akishusha mikono yake, wana wa Israeli walikuwa wanapigwa. Ile mikono yake inapokuwa juu, wana wa Israeli wanashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi peke yangu mikono yangu ikiwa chini, wote tutashindwa. Haleluya. Hebu wote kwa pamoja mnifanye mikono yangu muda wote iwe juu.
Mimi kazi yangu kupiga magoti na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi kusema kwamba eti na siwezi kusema kwamba kujifanya eti mimi ni juu sana kuliko wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yako wewe na yahitaji ili na mimi niweze kukaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu saa ambayo Mungu anakuinua anaviniongezea neema ya kufungua watu, na saa ambayo shetani naye anawinda kuipunguza hiyo neema ya kufungua watu. Haleluya. Kwa hiyo mimi kazi yangu kukuombea wewe ili nikufungue, na wewe kazi yako kuniombea mimi ili unipewe nguvu ya kuendelea kufungua maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo hakuna star hapa, hakuna bora. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikisikia mtu anasema mimi najiinua na kiburi, yani namlaani, na laana hiyo kamkute katika jina la Yesu. Kwa sababu naumia ndani ya moyo wangu. Kwa sababu hakuna saa katika kazi ya Mungu. Mi mtumishi, mtume au nabii, mchungaji hataweza kuwepo pasipo mshirika. Siwezi kujiita mchungaji pasipo mshirika. Hakuna mshirika pasipo mchungaji. Wote tunategemeana. Nikijifanya mimi, haleluya, nikijifanya najiinua mimi, akati hapa kwenye nilipo wewe ndio uliyeniweka hapa. Haleluya. Saa hii ningehubiri hewa, ningehubiria viti, ningehubiria maturubai haya. Bwana Yesu apewe sifa. Nisingeweza kuhubiria hivi vitu. Haleluya. Ni hata ningehubiri na speaker, Bwana Yesu asifiwe, zingeninyamazia kimya. Lakini kwa sababu Mungu amekuweka wewe na mimi, tumekuwa wote tunategemeana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nahitaji maombi yako, nahitaji nguvu yako. Kazi yangu mimi ni kumwomba Mungu, kama ni uchumi akufungulie. Bwana Yesu apewe sifa. Ili hata katika kujenga kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wako watumishi wa Mungu ambao wameamua kusimama na sisi. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Jenny Kipsang. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko pale Marekani. Yeye amekubali kujitoa pamoja na sisi kuanzisha ujenzi wa kupaua hema letu. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anaitwa Mfaume, yuko China. Na yeye pia akasema na mimi niko pamoja kwenye huo ujenzi wa kupaua. Bwana Yesu apewe sifa. Na wako watumishi wengi ambao pia tuko pamoja, tumekuwa tukisapotiana. Wengine wametusaidia sana kwenye vyombo vya muziki. Tumekuwa sasa hivi tuna vyombo vya aina mbili, vingine vya kuhubiria mkoani, vingine vya hapa hapa. Kuna watu wamesimama. Yuko dada mmoja anaitwa Shalom, yuko Dubai. Watu wengi tumekuwa tukifanya kazi ya Mungu, tukitegemezana kwa ushauri, wako watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko madam mmoja anaitwa Madam Meli, yuko Marekani. Yuko dada mmoja anaitwa Jenny, yuko kule Australia. Mwingine anaitwa Jenny, yuko Ujerumani. Kuna mtumishi mwingine anaitwa Happiness. Huyu ni dadangu mmoja ambaye yuko vizuri sana kiroho, amekuwa pamoja na sisi kututia moyo. Na wao watu wanakuwa wakitufuatilia sana ibada yetu. Sasa hivi sisi tumemaliza hapa, wengine na wao wanatufuatilia sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wote kwa pamoja ninaongea hapa HVT Tanzania na nje ya Tanzania, wote tunazungumza kwa pamoja ya kwamba tumeamua, wenzetu wameamua kutanguliza nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna bati zimeshapatikana, kuna swala la mbao, kuna gharama ya fundi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna misumari. Kwa hiyo nahitaji nguvu pia. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hili nataka wale ambao wenye kiu ndani, silazimishi mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unakuta mwingine unamwambia, anakwambia huyu naye kashaanza michango. Sijasema utoe mchango, ila kwa wale wanaosukumwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua unapobebwa, bebeka. Haleluya. Mimi hakuna kitu ninachokiogopa kama kwenye mambo ya Mungu. Mimi ndio maana hata mtu afikiria mtu yuko Marekani, alikuwa na uwezo wa kutuma hela ya bati nikaila, hata kanisa msijue, hata yeye mwenyewe sijue. Haleluya. Lakini nimepewa hofu ya Mungu. Haleluya. Ukiona unasikia mtu anakwambia mtu matajiri siku hizi ana kiburi, hujua huyo ana pepo, amevamiwa. Haleluya. Mwambie amevamiwa. Mimi hakuna kitu ambacho naogopa kama kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi hata Mungu akiniambia nakupa hiyo pesa mpe mtu fulani, sizulumu hata shilingi 100, kwa sababu naelewa wapi Mungu anakonitoa. Natembea na sauti ya Mungu. Kwa hiyo naomba tushikamane katika hili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wale watumishi wa Mungu waliopo Marekani, kesho Alhamisi tunaanza kazi ya kupaua juu. Kwa hiyo tutaanza na mbao kama zile pale ambazo nyingine tayari zishafika, zimeanza kufika, na bati taratibu tutakavyo. Tumeanza na mbao tu, kwanza tuanze kupaua kidogo kidogo mpaka tutamaliza hema letu lote kule nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikimpendeza Bwana Jumapili, ikiwezekana hata wale wanaotufuatilia YouTube, Kama inampendeza Bwana na wao watuangalie na wazione kabisa bati na nguvu ambayo wanaifanya, waone kwamba kazi imefanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Kama leo wanavyoburudika, mwanzo walikuwa wanatufuatilia hatuna mziki, leo hii nao wanaona hatuna mziki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wote kwa pamoja. Sasa hivi naomba jambo moja, kama Mungu amekujalia sadaka hapo, tujiconnect na somo la kurudishwa katika network ya Mungu, somo la kukubali kukana maisha yako. Mwambie Mungu, nimekubali kukana maisha yangu, sadaka yangu hii ndogo naitoa mbele zako. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wote kwa pamoja ninaomba tuombe Mungu, hata wale walipo YouTube pale ulipo, namba ya sadaka itapita hapo chini. Ninaomba tumtolee Mungu, tupande mbegu kwa ajili ya kufanyika wana wa Mungu, kwa ajili ya kukubali kumfuata Yesu na kukubali kujikana. Tunapanda sadaka kwa ajili ya kuvunja kongwa la kuto kubeba tena mizigo, kwa sababu tumekuwa tukibeba mizigo ambayo inatufanya tushindwe kumuona Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukasema kwamba huyu mtumishi naye amekuja na masomo ya mbegu, mbegu ana shida na hela. Haleluya. Sadaka sio yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka sio yangu. Sadaka ni kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niambie kitu kimoja. Hizi maiki za kuhubiria hizi. Haleluya. Maiki moja zina nguvu sana mpaka ibada ikaisha, na maiki moja inatumia beti 6. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unajikuta kila ibada beti zinazotumika ni kama za 5,000. Bwana Yesu apewe sifa. Za shilingi ngapi? 5,000. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, umepata sadaka 20,000. Toa 5,000. Haleluya. Mtumishi, mimi nakaa mbali. Haleluya. Sijafika kanisani na familia yangu. Haleluya. Haya, ndani ya siku 7 nakula nini? Kwa muona jinsi gani, yani ni sadaka ni kwa ajili yako mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo tusimame na Mungu saa hii tukamtolee Mungu. Naomba niombe kwa ajili ya mbegu. Baada ya hapo tutatoa sadaka yako na aiomba pamoja na kuahirisha ibada kabisa. Mungu awabariki sana wote mliokuwa mkitufuatilia toka mwanzo mpaka mwisho. Nadhani kuanzia kesho tunaanza harakati za ujenzi hapa. Tunaanza harakati za ujenzi, na baada ya muda mfupi tutaonyesha video ya vitu ambavyo tayari vimeanza kufika mahali hapa. Vitu ambavyo vimefika kwa ajili ya kuanza kazi. Baba, katika jina lako Yesu nasema asante kwa ajili ya muda huu. Asante Bwana Yesu hata kwa ajili ya sadaka ya mbegu ambayo Mungu utaenda kukutolea. Asante kwa ajili ya mama yule ambaye atakayenyosha mkono. Wengine wapo hapa, wengine wapo kwenye wanaotufuatilia kupitia chaneli ya YouTube. Wote kwa pamoja tumekuwa tukifanya kazi kwa umoja kama ulivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi tumekubali kujenga madhabahu yako ili mwisho wa siku kuaibisha malango ya kuzimu. Baba, asante kila atakayenyosha mkono wako ukampe kusimama sawa sawa katika neno lako. Bwana Yesu, asante maana wewe ni Mungu. Hata tutakapotoka mahali hapa damu yako ikatufunike, na hata mtumishi wako yule ambaye ametufuatilia toka mwanzo mpaka mwisho damu yako ikamfunike. Yule aliyopo barabarani ukamlinde, yule ambaye amelala damu yako Bwana Yesu ukamlinde. Baba, asante kwa ajili ya utukufu wako. Hata wale ambao sasa ni mchana na jioni, damu yako pia ikawafunike. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini kwamba Bwana wewe ni Mungu mweza wa yote. Katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Shangilie Bwana.
Ajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Haleluya. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Ninawapenda wote.
Unatenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Unatenda maajabu, unatenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Unatenda maajabu, nami siwezi kueleza. Unatenda maajabu,